Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Nani kasema? Gazeti limeandika. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo hapa na Godlisten MURO, mwamba kwelikweli, engine ya football. Sasa hivi amethibitishwa kabisa na FIFA, kwa maana wanamuita kocha. Bwana kocha, huko sawa sawa,
Bana, Mungu ni mwema kabisa, niko salama.
Mambo yanakwenda.
Mungu anajali, yani tangu Jumatatu tulivyokutana last time baada ya
Yes, baada ya mchaka mchaka wa dabi bwana,
mjadala mpana sana, huyu anamtetea huyu, anamtetea huyu, mradi maisha yanakwenda.
Wengine wanasema hii ilikuwa goli si offside.
Na wengine wanasema yule haikuwa offside, angeachiwa angeenda kufunga, lakini ndio maisha. Dabi ndio inasahaulika, watu wanajipanga tena kwa Kariakoo dabi nyingine.
Hakika hakika. Bwana MURO, leo mchezo mkubwa kabisa umepigwa baina ya Singida Black Stars dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Airtel Stadium pale. Ni mechi dume kweli kweli, lakini wenyewe wanasema Singida na Yanga ni sawa na ya moto ben, kwa maana mkubwa na wanawe.
Kwamba
Singida na Yanga sawa sawa na ya moto ben, kwa maana mkubwa na wanawe.
Mkubwa na wanawe. Nani mkubwa na nani wanawe?
Mkubwa ni Yanga, wanawe ni Singida.
Ndio washikaji eh?
Kwa maana ya kwamba tangu Singida Black Stars ipandishwe, ianzishwe, kwa maana iondolewe kwenye Ihefu kuja kwenye Singida, haijawahi kuifunga Yanga.
Ianzishwe. Excellent.
Na ukiangalia wana timu dume wenyewe wana
Wakati ikiitwa Ihefu ilifunga Yanga mara mbili.
ilishawahi, You understand sasa. Sasa wenyewe wanasema kwamba hapa pana vitu nyuma ya kamera.
Msimu
Ushanifahamu vizuri eh?
Okay.
Nikasema walau wewe mchambuzi mwenye viwango vya CAF utuambishe utupitishe, ni kweli Yanga na Singida ni sasa na mkubwa na wanawe au tawi la muembe? Tawi la muembe si unajua tena
Wauani.
Mwembe wa uani, maana upo kwako huo atakapokuwa vyovyote.
Lakini ni timu mbili zinazotoka kwenye mazingira tofauti. Moja anatoka Singida, moja anatoka Dar es Salaam.
Si amekuwa na mikataba ya mara kwa mara hii ya kubadilishana badilishana na wachezaji.
Kama ni wachezaji nafikiri hata Simba wana wachezaji kutoka Singida Black Stars. Wana Kibabage, wana Chama, si ndio?
Ndio.
Wana Jonathan Sowah, wote wametoka Singida Black Stars.
Sasa okay, sasa tuache huko, unataka useme nini Godlisten MURO?
Yaani nachotaka kumaanisha kama engo tu ya kubadilishana wachezaji inatosha kuthibitisha sisterhood kwenye club.
Ndio.
Tunaposema sisterhood, maana yake ule ushirikiano wa vilabu, maana yake ni kwamba Simba Sports pia wameshawahi kushirikiana na Singida Black Stars kwenye aidha biashara ya wachezaji ama kwenye mfumo mzima wa usajili kutoka kwa Black Stars.
Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri Young Africans na Singida Black Stars wao binafsi wamefanya biashara kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kama si biashara basi tuite makubaliano. Ingia toka pishana nyingi sana. Hawa kina Duke Abuya, kina Aucho, akina Chama, akina Kibabage, sijui kundi la kina Mohamed Damaro Kamara, Frank Assinki, Offen Chikola. Nafikiri tutawataja wengi sana, ni wengi kupita kiasi.
Hakika hakika.
Na maybe ni kwa sababu baadhi ya watu kwenye management ya Singida Black Stars maybe wamekuwa wana vinasaba na Young Africans kwa maana ya baadhi ya maeneo yale ya kiuongozi, na tunafahamu ushirikiano wao umekuwa ni mpana wa muda mrefu, hasa kwenye engo hizo, hata mpaka kwenye ishu ya makocha tunafahamu Hata Miloud Hamdi aliyewapa ubingwa msimu uliopita Young Africans hakudumu hata Singida Black Stars kwenye mechi yoyote ya ligi, japokuwa alisajiliwa Singida Black Stars, ghafla alipelekwa Young Africans.
Ndio.
Hata golikipa wa Singida Black Stars aliyesimamishwa kwa kashfa ya kupanga matokeo, match fixing, anaitwa Omasi Obasogie.
Ndio.
Amasi Obasogie yule Mnigeria alisajiliwa na Young Africans, lakini akaenda Singida Black Stars kwa makubaliano maalum na taarifa ya Black Stars ilithibitisha kwenye peji yao.
Ndio.
Lakini issue ni kwamba maybe sababu iliyojificha nyuma yake inawezekana ni kwa sababu Singida Black Stars kama ulivyotambulisha hapo mwanzo, tangu imegeuka kutoka Ihefu kwenda kwenye Singida Black Stars hawajawahi kupata matokeo yoyote dhidi ya Young Africans, japokuwa hiyo haitoshi kuthibitisha kwamba imekuwa ni timu nyonge zaidi kwa Singida Black, kwa Young Africans kwa sababu tu ya matokeo.
Ndio. Kwa sababu Singida wakutana na timu nyingine wanakuwa viwembe kweli kweli.
Uko sahihi, kwa sababu hata KMC hajawahi kumfunga Simba Sports Tangu amepanda daraja. Sawa?
Ndio.
Sikumbuki ni lini JKT ilimfunga Simba tangu imepanda daraja, si ndio?
Ndio.
Azam FC hajawahi kumfunga Pamba Sports Club. Pamba alipanda msimu uliopita, alisare na Azam akamfunga Azam.
Ndio.
Msimu huu amesare. Kwa hiyo kwenye historia utasema mtu mwingine anaweza kaibuka akasema Azam na FC na ni tawi la Pamba kwenye engo ya matokeo.
Ndio.
Lakini kuna wakati baadhi ya vitu vinajaribu kutuonyesha kwamba tunapaswa kuona kitu cha ziada kikifanyika kwenye mchezo huu, kwa sababu ukiona Black Stars katika michezo mingine tofauti tofauti unaona the way wanapotoa 100%.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Young Africans alikuwa na safari ngumu sana, alikuwa na mechi pale Zanzibar dhidi ya Simba, ni mechi ambayo alitumia nguvu kubwa. Anarudi bara, hakuchukua time kutoka ile Jumapili, manake Jumatatu pale maandalizi inabidi timu iende Singida, unapumzika Jumanne, Jumatano, Alhamisi shughuli hapo, au sio?
Ndio.
Nilitarajia kuona Singida ambaye alicheza mchezo wake dhidi ya Coastal Union pale pale kwake Airtel Stadium, labda kwa sababu ya kupumzika, kuwepo nyumbani mechi ya pili mfululizo, kuwepo na time kidogo ya kurecover, maybe wao wangekuwa mbali zaidi kwenye mchezo kwa maana intensity ya game, kasi na nguvu. Lakini timu ambayo imetoka Zanzibar imerudi, si kama ni ndege imechukua, ni usafiri wa chini, lakini Yanga ndo wakaonekana wako tayari zaidi kwenye mchezo kuliko Black Stars. Sasa mimi huwa sipendi kuconnect dot ya timu fulani na timu fulani kwa sababu zina ukaribu kwa sababu ya biashara mbalimbali za wachezaji na viongozi, maybe ndiyo sababu kwa nini ina perform kwa kiwango cha chini. No, thank you. Nachoamini Young Africans anafanya kile ambacho anapaswa kukifanya.
Hakika, hakika.
Anatimiza mahitaji yake ya kitimu kuanzia kukusanya pointi, kuanzia kushinda mabao na kuongeza idadi ya mabao kadri inavyowezekana, kitu ambacho anapaswa kukifanya dhidi ya timu yoyote.
Ndio.
Ndio maana amemfunga JKT 5-0, ametoka kusare na Simba juzi, amewafunga KMC 4-1, sijui katoka kuwafunga Mashujaa mabao 6. Sasa unaweza kuna timu kasema okay, kwa idadi hii ya mabao hawa watakuwa mwembe wa uani. Lakini kwa upande wa Black Stars mimi nilichotakiwa ni wadai ni kwa nini unacheza na timu ambayo ilikuwa na safari ndefu kuja kwenye uwanja wako, inakukuta wewe tayari ulishautumia uwanja wako mechi moja before na umepumzika na ulikuwa katika eneo la nyumbani, hukusafiri kama wao, lakini bado kwenye intensity ya mchezo hao wenzako wageni ambao wametoka kwenye mechi ngumu.
Ndio.
Nafikiri mechi ya Yanga dhidi ya Simba probably ni ngumu kuliko Black Stars alivyocheza na Coast, japo unaheshimu football kwamba kila mechi players wana drain kiwango cha nishati kadri ambavyo inatakikana, lakini tofauti na wanapocheza dabi, watu wanatoa kila kitu kuanzia kimwili, kiakili, kimawazo, kifikra, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tukija kwenye engo ya kwa nini wao wanashindwa kuzibato hizi mechi, mimi nikizungumzia kiufundi, kwa sababu sijui nini kiko nyuma ya pazia, sijui nini kinaendelea.
Ndio. Hakika, hakika.
Nachofahamu kwenye eneo la kuchezea, tactically, kimbinu, kiufundi, utayari wa wachezaji, bado Black Stars alipaswa kudaiwa vitu vingi. Kufungwa 3-0 dhidi ya timu ambayo imetoka kucheza mechi ngumu tena. Kwa ajili gani tunasema hivyo? Kwa sababu skeleton ya Young Africans, ule mchoro, structure ya timu, maeneo machache yalifanywa mabadiliko.
Ndio, hakika.
Damaro hakuwepo, alikuwepo sub, hakucheza, ila sabu alikuwepo. Eneo lake leo unafahamu chini alicheza Mudathiri na Duke Abuya.
Ndio.
Kwa hiyo wote walikuwepo, Damaro hakuwepo. Eneo ambalo alicheza nani unamzungumza Depu ambaye Depu leo hajacheza kabisa.
Ndio.
Okelo ameanza.
Hakika.
Wakati mchezo wa dabi Okelo hakuanza. Si ndio?
Ndio.
Leo unamzungumza Buba Jammeh ameanza kwenye mchezo, wakati kwenye dabi hakuanza. Eneo la center back Jobu alianza akapata majeraha ambayo nafikiri atamweka msimu mzima nje mpaka mwishoni mwa msimu according to kocha alivyozungumza Pedro Gonçalves. Ameingia Bakari Mwamnyeto kama ambavyo alimpokea baada ya kupata majeraha kule Zanzibar siku ile kwenye dabi.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ni mabadiliko ya wachezaji kama watatu tu ama wanne, sababu ni Buba Jammeh, Alan Okello pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Only that.
Lakini unaona wachezaji nane wanaosalia ni wale waliocheza mechi ngumu na still wamekupa mechi, imeonekana wewe ndio unatakiwa kutoka chini uanze kutuonyesha game inatakiwa iwe na kasi, kwa sababu wewe unacheza kwenye tempo ya chini. Kwa hiyo issue kubwa ni kuwadai Singida Black Stars wenyewe. Why unaweza ukazidondosha point, why unashindwa kutoa game ya ushindani katika mechi dhidi ya timu ambayo imetoka kucheza kwenye test ya juu?
Labda tuseme tu walizidiwa kimbinu, na kama walizidiwa kimbinu, walizidiwa eneo gani?
Of course kuna kuzidiana kimbinu ni jambo la kwanza, lakini kabla hujamzidi mtu kimbinu, kuna kitu kinaitwa law of readiness, sheria ya utayari. Sheria ya utayari ndio inayotusababisha tuseme timu fulani kwenye mbinu iko bora. Players wako hata kama wewe ni kocha wa daraja la UEFA Pro License ama CAF Pro License, daraja la juu la ukocha baada ya ile leseni A, si ndio? Lakini kama players wako hawatakuwa ready, hawatakuwa tayari kujitoa kwenye huo mfumo unaotaka kucheza, brother, ni ngumu kuwin. Kwa hiyo inawezekana namba moja iliyokuwa inasababisha hii mechi ifike pale ni sheria ya utayari.
Ndio.
Max anatakiwa akave eneo kubwa la uwanja, amefanya, katoa assist kwa Dube, amekava kila sehemu. Mudathiri amefunga bao na alikuwa ni kiungo wa chini. Dube ameonyesha spaces katika kila engo. Bao aliofunga Mudathiri ni Dube anajitoa kwa defenders, anakuja nje ya box, anauomba mpira hapa ndani kwa Israel Mwenda, ana receive, anatani, ana shoot. Commitment unaiona kwa Diarra, unaiona commitment kwa kina Mwamnyeto, unaona commitment kwa kina Shabalala. Sasa ili mwalimu Pedro akuonyeshe timu yangu imefanikiwa kwenye mchezo, ni wale players wake kumuonyesha tuko tayari kwenye eneo la kimbinu,
Kwa kabla ya mbinu lazima uangalie utayari wa wachezaji, na kitu ambacho Singida alikikosa leo kwa namna ambavyo unachakata na kupepeta hapo.
ndio readiness kabisa, kwa sababu ukizungumza kwa idadi ya viungo walifanana wote, walikuwa wameingia na viungo asilia watatu kwa watatu, si ndio?
Ndio, ndio.
Black Stars wakiwa na kina Maurice Chuku, sio kwenye eneo lao la kiungo, wakina Keyekeh hao, wakati Young Africans ndio kina Mudathiri, kina tunawazungumza kina Duke Abuya, sijui kina Maxi, wote walikuwa kwenye kikosi.
Ndio,
Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la viungo ambao ndio eneo mama la kwanza la kutazama eneo la kimbinu, viungo walikuwa wame balance, lakini Young Africans bahati nzuri ni kwamba kila eneo la kiwanja walikuwa wanawapata wachezaji wao katika idadi inayotosha.
ndio.
Timu ikiwa katika kipande cha mwisho cha kushambulia final third, unakuta wachezaji karibia wanne, unamwona Dube kwenye boksi, unamwona Mudathiri kwenye boksi, Max Laba anatengeneza krosi, Buba Jammeh anatengeneza nafasi, wakati Singida Black Stars kwenye maeneo nyeti.
Labda tuzungumze tu kwa uchache kwamba Yanga inawezekana wamejitathmini kutoka kwenye mchezo waliocheza dhidi ya kwenye dabi, wakasema mapungufu yetu sisi yalikuwa hapa, tuyafanyie kazi.
Sawa.
Hata tungetoa maua kwa upande wao kabla ya kusema kwamba Singida hawakuwa na utayari moja kwa moja.
Yaani maana ya mimi kukwambia Young Africans kimbinu walikuwa bora, ndo lazima tuanze kwanza kwenye utayari wao, sababu Black Stars leo angecheza na timu ambayo kwenye utayari iko chini, alikuwa anapata matokeo. Imagine angecheza na timu ambayo ameizidi kwenye nishati ndani ya kiwanja, hata kama tempo yake ilikuwa ni ile ile aliyocheza nayo dhidi ya Yanga, angepata matokeo, kwa sababu ile timu haimfikirishi yeye kupaki basi, haimfikirishi yeye kuona atafanya makosa, sababu mabao yote yamefungwa kwenye result ya kufanya makosa.
Ndio.
Max anapasiwa pasi ya kwanza ya bao, anapasiwa ule mpira kwenye njia, unamkuta Ande Cyril Kofi fullback wa Singida ame overlap nyuma, ameacha uwazi, watu wanapitisha mpira pale. Ni quality hiyo, lakini quality inaendana na nani alikuwa tayari kutoa hiyo space, readiness.
Hakika. Maanake ile redness.
Namba mbili, unaangalia mpira ambao Mudathiri aliupiga outer pass, si au Trivela, I mean Trivela. Dube anaingia nao kwenye box, ana control, Chuku anamsukumwa, inakuwa penati. Dube kama hana utayari wa kuonyesha space, ni pasia hapa nitakimbia, hana utayari wa kufika hapo, hakuna mbinu inaweza kumsaidia kama hayuko tayari.
Ndio. Hakika, hakika, hakika.
Dube angeweza akasema huu mpira ushakuwa mrefu na achana nao, Metacha angeokota, angeanza na players wake, lakini Dube kawai kakaa between the ball and the opponent, katikati ya mpinzani na mpira.
Hakika.
Namba tatu, Dube ana strike kutokea nje ya boksi, utayari wa kutoka ndani ya msitu wa defenders, toka nje, receive pass ya Israel Mwenda ambaye alikuwa anatokea kwenye winga ya kulia, receive shoot, ukishuti lolote itatokea.
Ndio.
Metacha ana punch. Zote hizo zinakuja kwenye law of readiness, sheria ya utayari.
Kwa baada ya utayari ndio tunakuja kwenye mbinu. Yanga kaanza mchezo wao leo akiwa na 4-4-2 yake ambayo ameizoea. Mwalimu Pedro ni mfuasi wa 4-4-2 kuliko hizi 4-2-3-1, sijui 4-1-4-1, mifumo ya kizamani, traditional system.
Mfumo pendwa kabisa wa zamani huo. Ndio.
Sababu unaanza na defenders wako wanne, alikuwa na viungo wake wanne kwa sababu pale alikuwa na Mudathiri, alikuwa na Duke Abuya, alikuwa na Maxi, si ndio?
Ana Maxi, ana Ukelo,
Pamoja na Buba Jabe.
Buba.
Eneo la juu Okelo na Dube, sawa sana ambapo anamwekaga Depu na Dube. Kwa hiyo utaona ukicheza dhidi ya Singida ambao walikuwa na viungo watatu kiasili, washambuliaji watatu kiasili, 4-3-3, sababu juu alikuwa amesimama Joseph Gede, alikuwa amesimama Mosi Nduume, si ndio?
Hakika hakika. Ndio.
Kwenye winga moja, nafikiri winga nyingine alikuwa Linda Mtange, kitu kama hicho.
Hakika.
Kwa hiyo eneo la kimbinu nafikiri tunazungumzaga kila siku 4-2-3-1, si 4-1-4-1, ukiwa na viungo wachache dhidi ya mpinzani wako atakuzidi, atacontrol mchezo. Wakati wa kushambulia mkiwa wengi mnaweza mkawa overload wapinzani. Bato za maeneo ya pembeni ya kiwanja, si huku Israel Mwenda fullback wao anakuja nani? Ibrahim Imoro. Huku alikuwa anacheza Shabalala, fullback wao nani? Andre Cyril Kofi. Zile ni tactical battle, ni vita za kimbinu. Lakini nani yuko tayari zaidi kwenye kugombania mipira? Nani yuko tayari zaidi kwenye kusababisha makosa kwa mwenzake? Nani yuko tayari zaidi kusoma spaces zilizoachwa wazi uzishambulie? Huyo ndo anayekwenda kwenye mchezo anakuwa the best. Ndio maana mwanzo nilikwambia Singida walipaswa wajitathmini na wanapaswa kujitathmini kwa kuwa nyumbani michezo miwili back to back wa Coastal na huu walikuwa na faida ya kupumzika nyumbani bila safari. Unacheza na mtu ametoka kucheza dabi ngumu, kasafiri kwenye maji, kasafiri angani, kasafiri chini. End of the time wewe ndio una tempo ya chini, my friend, 3-0.
Kwa hiyo
Lakini unawasifia Young Africans kwa walichokifanya, wamefanya kitu ambacho kilikuwa basic.
Kwa kiufupi tu, utayari wa Singida Black Star ulikuwa mdogo, na sio kwamba labda Yanga na Singida wana udugu kivile.
Yeah.
Tumalizie hivyo, si ndio?
Nachokiamini ni kile ambacho nakiona ndani ya kiwanja kabisa.
Dakika 90. Kwa utayari wa Singida ndio ambao umewagharimu moja kwa moja.
Naam, kabisa.
Bwana MURO, umechakata vizuri kabisa.
Naam,
Kwa mtazamaji wangu wa JM News TV, kama atakuwa amefuatilia mwanzo mpaka mwisho, basi atakuwa amefaidika na mahojiano haya na mchambuzi nguli kabisa.
naam, naam, kabisa.
Bwana huyo ni Godlisten MURO, mtaalamu kabisa huyo wa mambo haya ya kimichezo, akichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu anayekupa picha ngavu kweli kweli. Leo ni Juma Miraji. Bye bye mpaka wakati mwingine.